Ya, kwanza niseme malengo yetu msimu huu yalikuwa makubwa mawili. Kwanza ni kuhakikisha kwamba tunamaliza kwenye top 3 kwenye ligi ya Tanzania, lakini ya pili ni kuingia kwenye group stage kwenye Confederation Cup. Hayo ndio malengo yetu ambayo tulikuwa tumejipangia, na hata ukiangalia squad ambayo tumeisajili ilikuwa ni squad ambayo inakusudia kufikia malengo haya. Kwa bahati mbaya moja limetudondoka kwenye Confederation Cup, tumetolewa kwenye hatua hizi za awali, hatujafika kwenye lengo letu. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio kwamba tumelifurahia, tumesikitika kwamba hatujafikia malengo yetu, lakini kiuana michezo tumechukua hilo na kuchukua hiyo challenge kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo yes, kimataifa hatukufika malengo yetu. Sasa tumerudi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunacheza ligi ya nyumbani.
Kwenye ligi ya hapa ndani, malengo kabla ya msimu kuanza ilikuwa ni kwenda kuleta changamoto kwenye mchezo wa ngao, lakini pia hiyo haikuwa bahati. Tunayo michuano miwili sasa ya ndani, ligi kuu pamoja na michuano ya kombe la TFF. Malengo mama kwenye haya mashindano mawili ambayo mmesalia kwa hapa nyumbani, hasa kwenu ni yapi? Mnataka kwenda kuchallenge kwenye ubingwa ama ni kuhakikisha tu mnafanya vizuri kwa msimu huu?
Cha kwanza, kama ambavyo unafahamu, katika msimu ulioisha sisi tulimaliza nafasi ya 4 katika mwaka wetu wa kwanza wa kushiriki ligi kuu ya Tanzania. Na mwaka huu tumeweka kikosi bora zaidi na tunaamini tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Tuna uwezo wa kuchallenge kuwa bingwa. Kwa sababu tumemaliza nafasi ya 4, sasa hivi tuna target nafasi tatu za juu. Ubingwa, nafasi ya pili na nafasi ya tatu. Hizo ndio malengo yetu ya msimu huu. Kwa hiyo yes, tunakwenda lengo letu moja ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuchallenge ubingwa. Na FA target yetu ni kuwa mabingwa. Kusudi letu ni kuhakikisha kwamba katika msimu ujao tunaenda tena, tunarudi tena kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ile kushiriki mashindano ya kimataifa lazima ufanye vizuri kwenye FA au ufanye vizuri kwenye ligi. Kwa hiyo target yetu ni hizo, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mashindano makubwa mawili.
President, hapa katikati mmepitia changamoto kwenye eneo lenu la ufundi. Ni kawaida ama kuna kitu hakiko sawa ndani?
Nadhani ni mambo yanatokea ndani ya klabu au taasisi yoyote. Unapomwajiri mtu anakuja mkiwa mmewekeana malengo, lakini baada ya muda pande zote mbili zinaona pengine hapa sio mahali sahihi au mwelekeo sio sahihi. Kwa hiyo mtu anaweza akaamua vyovyote ambavyo anataka kuwa. Kwa hiyo kuachana ndani ya kipindi fulani sio kosa, ni jambo la kawaida. Mimi sioni kama ni changamoto kubwa. Sisi hilo limeshapita na tumeendelea kujipanga kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya vizuri katika siku zijazo.
Kwenye eneo hili la ufundi yanazungumzwa mengi. Ameonekana kocha Didier Gomes Da Rosa akiwa anautazama mchezo wenu, na taarifa ambazo haziko rasmi ni kwamba yuko hapa nchini, anatarajia kumalizana na nyinyi. Kwa kuwa wewe ni eneo lako hilo, unaweza ukatupa hakiki pengine ni kweli yupo kwenye mipango yenu na mmefikia hatua gani?
Tutawataarifu rasmi kocha ambaye anakuja kuongoza Singida Fountain Gate very soon. Tunakamilishana naye, kama atakuwa Da Rosa, kama atakuwa mwingine, nadhani tutatoa taarifa rasmi muda sahihi ukifika. Kwa sasa hivi nafikiri upozi hilo swali lako.
Lakini Da Rosa si miongoni mwa wale ambao wako kwenye mipango yenu.
Muda sahihi ukifika tutamtaja kocha sahihi ambaye atakuwa amechukuliwa kuchukua Singida Fountain Gate.
Pengine kabla ya mchezo wenu ambao unafuata wa ligi mtakuwa tayari mna kocha mwingine.
Yeah, very soon, very soon. Mchezo wetu unaofuata ni kesho ambapo tunacheza na Mtibwa, na baada ya hapo tunakwenda kucheza na Simba Singida. Kwa hiyo ndani ya siku hizi mbili tatu kuna lolote ambalo tunaweza tukalisema.
Pengine mnaukubali uwezo wa Da Rosa?
Hey, Da Rosa ni kocha mzuri, kocha mzuri. Tumeona mafanikio yake akiwa Simba na hata alipoondoka amefanya vizuri. Ni kocha mzuri. Ya, timu yote ingependa kuwa naye. Ya, lakini bado sio kocha wetu. Ya.
Asante.
Nashukuru sana sana.